Mimi niko Zanzibar kwa sasa kwa sababu ya ufunguzi wa kampeni kwenye jimbo la Uzini. Lakini mimi ni mjumbe wa kamati ya uchumi na fedha wa mkoa wa Mbeya. Kwa upande wa pili ni kada. Moja, kwanza nashukuru kwamba kama Mtanzania ambaye nimekuwa nikinufaika katika awamu ya tano, kwanza kufika Zanzibar, na hii ndio maana ya muungano, lakini ndio maana ya vile vitu ambavyo tunasema sehemu ambako kutakuwa na utulivu, kwamba sehemu ambako kuna utulivu tunakuwa tuna uwezo wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wakati nazindua kampeni pale niliwaambia swala la amani sio swala mbadala, ni swala la lazima, kwa sababu chukulia tu mfano, mimi ni kijana ambaye kwa umri wangu ukinitazama na ninavyozungumza kwamba nina miaka michache mitano, lakini uwezeshaji ambao nimeufanya ndani ya Tanzania, na kwa maana ya kuwekeza mwenyewe, lakini kuwekeza kwa watu, lakini kusaidiana na serikali ya awamu ya tano kutatua changamoto za jamii. Wasioelewa ni ngumu, lakini kwa mimi ambaye ninaishi kwenye tunda la amani naona uhalisia wa kitu ambacho nakiongea. Jambo la kwanza, mimi kama mwekezaji siwezi kuwekeza kwenye eneo ambalo kuna vurugu, siwezi kabisa. Kwa hiyo unapozungumzia amani na utulivu unazungumzia vitu vingi sana. Unazungumzia kwanza vijana kutulia katika kuwekeza kwenye maisha yao ya kawaida tu, hata kama anafanya biashara ya kuingiza shilingi 200, sehemu ambako kuna utulivu anaweza kupata vizuri 200 na anaweza akalea vizuri familia yake. Lakini mimi nimeajiri vijana pale, kwa hiyo ikifungwa taasisi zangu, zikifungwa zile taasisi zangu, maana wale vijana na wazee pale na kina mama pale shuleni kwangu hawezi tena kuweza kuhudumia jamii zao. Hayo ndio maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Ninavyowezeshwa mimi mwekezaji, manake ninawezesha vijana kule chini. Nimeajiri mlinzi, nimeajiri watu wa usafi wa maua, nimeajiri mpishi, nimeajiri walimu. Walimu wale wana watoto wao, wana mama zao, wana nini. Yale ndio maendeleo. Wanasoma, wanajenga nyumba, wanaishi Dar es Salaam, wanaishi Mbeya kwa sababu moja tu ya kufanya kazi kwenye mazingira ambayo kuna utulivu wa amani. Leo hii mimi nimetoka Dar es Salaam, nimetoka Mbeya, nimeenda Dar es Salaam, nimetoka Dar es Salaam nimekuja Zanzibar bila kikwazo chochote. Ni kwa sababu ya huu muungano tulionao, muungano wenye kudumisha amani na mshikamano. Kwa hiyo nikuja kuambia kwamba wachague viongozi ambao watakwenda na kudumisha amani, lakini kutengeneza mazingira ya fursa. Huwezi kusema unatengeneza mazingira ya fursa ya ajira wakati eneo lina vurugu. Sasa nirudi pale pale kwamba kwa kijana kushiriki vurugu ni anajirudisha mwenyewe nyuma maendeleo. Anarudisha nyuma kwa sababu yeye mwenyewe hatakuwa salama, lakini maisha yake hayatakuwa salama, lakini ataharibu miaka 10 ijayo, atarudisha ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo niendelee kuwasihi kwamba wale ambao wanawasihi vijana waende wakafanye vurugu, wao wameshashiba. Bahati mbaya sana na umri umeenda. Unajua sisi tuna kesho kubwa. Wale wenzetu labda wao wanaona umri umeenda, sasa wanataka kuondoka na wenzao. Yaani ukitaka kufanya maendeleo kwa vijana wote lazima wanielewe, na ndio maana tulianza kufanya hivyo kwamba vijana wote huko Pemba, Unguja, Tanzania bara kote tusikie sauti hii kwamba ni lazima tuelewe shughuli zetu zote zinategemea amani. Shughuli zetu zote. Faida ya amani ndio hii. Kwanza jambo kubwa ambalo mimi najivunia ni kwamba umeona matukio ya ujambazi yamepungua sana. Umeona matukio ya uvunjifu wa amani yamepungua sana. Hayo ndio yalikuwa yanatukwaza sisi. Mimi kipindi hiki chote cha awamu ya tano, sisi watu wa chini tulikuwa tunagandamizwa, tumeonekana. Mie shule yangu kuingiza watoto wawili tena yale matokeo yatangaziwa hapa Zanzibar 2017. Wakaingiza watoto wawili wa 7, wa 8 na mtoto mwingine wa 8 tena kwenye wa 10 bora. Lakini mwaka 2018 tena wakatangazia hapa Zanzibar mtoto wa kwanza Tanzania nzima akatoka kwenye shule yangu. Wewe ujisikii furaha kwanza kwa kijana kama mimi kutoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima? Ulitegemea ni watu fulani hivi wangeweza kutoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, lakini chini ya serikali ya awamu hii hizi mbili ya Zanzibar na ya bara zimeweza kuweka Fair ground, hakuna rushwa, ndio hoja yangu mimi. Wasisubutu kwenda barabarani, wasisubutu kuvunja amani, iwe Pemba iwe Unguja, wote wawe kitu kimoja, waendelee kuilinda Zanzibar yao. Zanzibar hii ni bora sana, ina mzunguko mzuri sana wa fedha pale ambapo pataendelea kudumishwa amani hii ambayo tuliachiwa na muasisi wetu Mzee Abeid Amani Karume marehemu.
Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu.
No.
Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000.
2. Wa.
Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu.
Ne.
Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Mradi ki.
Kama unatokea Tandika, gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu.
Ka.
Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo.
Zo.
Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi.
Ne.
Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare.
Le.
Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.